Hii ni kauli.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkari Nawawiyya. Tuko katika faslu au mlango wa hukumu ya salamu. Mlango wa hukumu ya salamu. Faslun, upambanuzi. Qala al-Mutawalli, amesema huyu al-Mutawalli Abu Sa'd rahmatullah alayhi, imamu huyu, law sallama ala sabiyin, law mtu alimtolea salamu mtoto mdogo, la yajibu alayhi jawabu, mtoto yule si wajibu kutoa kurudisha salamu. Lianna sabia, kwa sababu mtoto mdogo laisa min ahli fardhi, si katika watu wa fardhi. Kama sheria haimkamati lazima swali sala tano, lakini wazee wawili amri kwa kwao ni lazima wamwamrishe mtoto aswali. Na katika mambo kama jeneza, maiti yule kumsalia, kumkafini, kumosha, kumsali, kumsalia sijui kumzika, haya mambo manne haya si wajibu mtoto kwake. Kwa hivyo hii salamu ukimtolea kwake si wajibu kukujibu. Ikitokea jihadi si wajibu kwake mtoto mdogo. Wale walikuwa wamejitokeza katika maswahaba na kuna jihadi wakaamba bado nyinyi, kisha kaja mwaka mwingine akaamba sasa wewe unafaa sawa. Lianna sabia laisa min ahli al-fard, kwa kuwa mtoto si katika watu wa fardhi. Wa hadha alladhi qalahu sahih, na haya ambayo amesema huyu ile al-Imamu al-Mutawalli Abu Sa'd ni sahihi, anasema Imam Nawawi rahimahullah. Lakini al-adab, lakini adabu walmustahabu, na iliyopendekezwa lahu kwa mtoto kama huyo, aljawabu kumjibu. Fahamu kwa salamu mjibu, lakini kama hujamjibu huna dhambi, kwa maana ili ukimjibu mtoto atafurahika. Qala alqadhi, amesema Qadhi Hussein rahimahullah, wa sahibuhu almutawalli, na sahibu yake almutawalli rahimahullah, annahu sallama as-sabi wala balighin. Sasa kinyume, lau mtoto alimtolea salamu aliyebalighi, aliye mkubwa, Fahal yajibu ala albalighi raddu, je, ni wajibu kwa yule aliyebalighi kumjibu mtoto? Fihi wajhan, kuna wajhi mbili. Yanbiani, zinajengeka ala sihati islami, juu ya kusihi kwake yule mtoto. Mtoto yeye ndio katoa salamu kumtolea aliyekuwa baligh. Je, ni wajibu aliyekuwa baligh ajibu? Ila kwanza aliyekuwa baligh akamtolea aliyekuwa mtoto, Kwa sababu yule mtoto si wajibu kujibu. Sasa hii kinyume, mtoto anamtolea aliyekuwa baligh. Je, huyo aliyekuwa baligh ni wajibu kujibu? Anasema fi wajhan, kuna wajibu mbili. Jambiani zinajengeka ala sihati islami, juu kusihi kwake yule mtoto kusilimu. Yeye mtoto yule ni Muislamu. Maneno haya anasema in kunna si islamu kana salamu ka salami albalighi, tukisema kwamba yule mtoto Uislamu wake unasihi unakubalika, basi itakuwa salamu yake kama salamu alikuwa alibalighi, lazima ijibiwe. Tupo Fayajibu jawabu, itakuwa ni wajibu kujibiwa. Wa in kunna la yasihu islamu, tukasema mtoto huyu Uislamu wake usihi, lam yajib raddu salam, si wajibu kumjibu salam, lakini yustahabu, lakini apendekezwa. Qultu, al-Imam Nawawi anasema mimi nimesema rahimahullah, as-sahihu min al-wajhaini, iliyo sahihi katika hizi waji mbili kwamba tukisema kwamba Muislamu basi ajibu, kama si Muislamu asijibiwe, kama Muislamu wake msihi. Anasema qultu, mimi nimesema as-sahihu, iliyo kwa sahihi min al-wajhaini, katika hizi waji mbili, wujubu radi salam, kwa sababu ya nini? Wajibu wa kurudisha salamu, ni kaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha huyitum bitahiyatin, na pindi mkiamkiwa kwa maamkizi, fahayu bi ahsana minha, basi na nyinyi jibuni kwa maamkizi yaliyo mazuri kuliko yaliyotolewa. Mtu akisema asalamu alaykum, nyinyi mjibuni wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio fahayu bi ahsana minha.
Au rudduha, ajibu au jibu kama alivyokutolea yeye. Akisema asalamu alaykum, na jibu wa alaykum salam. Assalamu alaykum wa rahmatullah, na jibu wa alaykum salam wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh, na jibu wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Au rudduha fahayu bi ahsana minha, maana yake mjibu vizuri zaidi kuliko vile alipotoa yeye. Akasema asalamu alaykum, ukamjibu wa alaykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Tupo? Naam. Wa ma qawluhuma, ama neno lao hawa wawili Imamu Mutawalli na Qadhi Husaini rahmatullah alayhima, innahu mabniyu ala islami, kwamba hii imejengewa juu ya Uislamu wake. Nasema nini? Faqala Shashi, amesema mwanachuoni anaitwa Ash-Shashi rahmatullah alayhi, hadha binau fasidun, asema kujengea huku jengo hili ni fasid, aliko sawa. Wa huwa kama qala wallahu alam, naye kama alivyosema na Mwenyezi Mungu ajuae. Manake hataki kutizama kwa mtoto kwamba kama si Uislamu wake au hoja si niajibiwe tu basi ni mtoto. Maksudi yake wa Shashi. Walau sallama balighun ala jama'atin, la alitoa salamu mtu aliobaligh kawatolea sasa waliokuwa watu wengi, fihim, ndani ya watu waliokuwa wengi, sabiyun, kuna mtoto. Mafukaha bwana wanachakachua kwa kweli mambo. Kwa hiyo ni salamu ishakusha juu kwa juu tu. Zama sasa wanapochambua chambua mambo. Unafahamu? Anasema walau sallama balighun, la alitoa salamu mtu aliyebalighi ala jama'atin, juu ya kundi la watu, fihim, ndani ya kundi hilo la watu, sabiyun, kuna mtoto mdogo. Faradda sabi walam yarudda minhum ghairu, akajibu ule mtoto. Wale wote waliokuwa watu wazima pale waliobalighi hawakujibu, akajibu mtoto. Vipi hukumu hii ya salamu hii? Zama zinapokwenda zile kauli, alafu wewe akili yako weka sawa sawa. Tazama zile kauli zilivyokwenda, alafu tazama namna gani wanavyozuri walipoingia kati. Mfahamu? Haya. Walau sallama balighun, na alitoa salamu aliyebalighi ala jama'atin, juu ya kundi la watu, fihim, ndani ya kundi hilo la watu, sabiyun, kuna mtoto mdogo. Faradda sabi wa lam yarudda minhum ghairu, akajibu ule mtoto akujibu yoyote katika wale wakubwa. Fahal yasqutu anhum, je, itapomoka kwao hii dhambi? Itakuwa yule mtoto akijibu imekubalika kisheria na atapata thawabu yeye tu, wale waliobakia hawapati thawabu na dhambi, kwa sababu ishatosha kuitika kwake huyu. Sababu tunasema fardhu kifaya, sawa, fardhu ya kutoshelezeana, akifanya mmoja wengine wameanguka kwenye dhambi hawapati dhambi. Wakifanya wote watapata thawabu, wakiwacha wote na hali ya kuwa wanajua watapata dhambi wote. Sasa huyu kaitikia peke yake mtoto. Fi wajhan, kuna waji mbili pia. Waji maana kama njia mbili zipo. Asahuhuma, iliyokuwa sahihi mno katika hizo mbili. Wa bihi qala Qadhi Hussein wa sahibu al-Mutawalli, na kwa kauli kama hiyo iliyokuwa sahihi mno ndio aliyosema al-Qadhi Hussein na huyu al-Imam Mutawalli Abu Sa'd rahmatullah alayhima, wanasema nini? La yasqutu, haipomoki, haipomoki kabisa. Kama kule tuliposema la kwanza kule, ukimtolea salamu si wajibu kwake kuitikia, mfahamu eh? Si wajibu kwake. Sasa kauli zishiko vizuri kule mwanzo kule, si wajibu kwake kuitikia, sababu si wajibu. Lugha si wajibu, hawa jamaa waliokujitikia hawa lazima itikie mtu hapo, kwa maana yake tupo. Kama mtu tena saumu mshikashika, ataenda kukaa mwenyewe na kitabu atasema baadaye kwa uzuri. La yaskutu liannahu laysa ahlan li fardhi, haipomoki kwa sababu mtoto si ahli wa fardhi, sheria haijamshika kwamba lazima afanye hichi afanye hichi, bado hajawa mukallaf. Sharti ya mukallaf, mtu aliyekalifishwa na sheria awe mwenye akili tena amebaleghe. Mfahamu eh? Nakuja katika mambo ya tauhidi, katika mambo ya tauhidi, wa balaghatuhu da'wa, na imfikie da'wa ile ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, hiyo ndio imfikie dawa hiyo. Huyo ndio anaitwa mukallaf. Sasa si mukallaf huyu, hajabalighi bado mtoto. Naam, la yaskutu liannahu laysa ahlan lirraddi, warraddu, na kukujibu fardhun, ni fardhi, falam yasqut bihi, haijaanguka haijapomoka kwa sababu ya kuitikia mtoto. Kama la yasqutu bihi alfardhu fi salati ala janaza, kama ilivyokuwa haipomoki kwa mtoto kama huyo iliyokuwa fardhi katika sala ya faradhi ya maiti.
Yani anasema kama la yaskutu bi, kama ilivyokuwa haipomoki kwa sababu ya huyo mtoto, alfardhu haipomoki fardhi fi salati aljanaza, katika kumsalia maiti. Hadi katokea mtoto si baligh akamsalia maiti, alafu wale watu wale sehemu ile yenye maiti iwe wao ndio si wajibu tena kumsalia yule, imetosheleza mtoto naye si baligh, hata kama anajua swala haijapomoka ile fardhi, lazima wale watu pale waliokuwa katika mukallafini wamsalie yule maiti pale. Mtoto mdogo haitosheleza, hata kama anajua ile swala vizuri kwa kweli. Tupo? Naam. Wathani, na kauli ya pili, wa huwa kaulu Abi Bakr Shashi, na ni kauli ya huyo alimamu Abi Bakr Shashi rahimahullah, sahibu al-Mustadhhiri, ni kitabu kinaitwa al-Mustadhhiri, min ashabina, katika sababu Shafi rahimahullah, annahu yasqutu, yeye anasema hata napomoka kitikio. Ndio hiyo ikhtilafu ulama rahma. Kwa hivyo ukiwa umetolewa pale akitokea mzozo, yule alitoa salamu na kutulieni salamu bwana, mjinijibu, na mwachia mtoto ndiye anaitikia. Aisi bwana ibn nini? Mwingine katika nyama za hii ndio hapana bwana. Alimamu Abu Bakar Shashi anasema nasiba na ishaanguka fardhu kweli, si lazima ishakutikia wewe. Tayeb. Sahibu mustadhiri min ashabi annahu yaskutu kama yasihu, kama ilivyokuwa nasihi adhanuhu. Tazama naye kaza kwa upande mwingine. Anasema japo kwa adhana yake nasihi. Mtoto mdogo akija kaadhini amekimbiza sala kikiingia, adhana yake nasihi si nasihi, lakini karaha. Karaha, lakini kuadhini mtoto mdogo, lakini hajui kuadhini vizuri, basi adhana imesihi, lakini karaha. Kama karaha maana yake jambo likiepukwa watu wanapata thawabu kiliepuka, lakini akiliacha akalifanya apati dhambi. Nasema mara nyingi wafailu makruhi lam yu'adhabi bali in yakufa limtithali yusab, mwenye kufanya jambo la karaha haadhibiwi, lakini akijizuilia kwamba kufuata amri kwamba hii karaha mimi naiepuka, yusabi, atakuwa thawabu. Sasa watu msikitini imefika wakati ukimeingia kipindi cha swala, kenda kaadhini mtoto na anajua kuadhini, na wengine wanaacha makusudi watoto adhini. Hiyo ndio nafundisha, lakini sio nzuri. Nzuri adhini mtu aliyobaligh. Kwetu sisi madhehebu ya Imam Shafi ni karaha kuadhini mtoto mdogo, hata kama anajua ile adhana vizuri. Sasa hapa huyu kazunguka, huyu Imam Abu Bakr Shashi rahimahullah anasema kama yasiu adhanu lirijali, kama ilivyokuwa nasihi adhana yake kwa wanaume inasihi. Wayasqutu anhum talabu al-adhani, na kisha kuadhini ile talabu ya adhani kwamba panatakiwa paadhiniwe, basi ishaanguka, ndio kishaadhini yule mtoto. Haitosema basi kaadhini mtoto sasa aje aliyekuwa baligh aadhini, kishaadhini imesihi, lakini karaha. Qultu, mimi nimesema, al-Imam Nawawi rahmatullah alayhi amesema, mimi nimesema kwamba salatu ala janazati, ama kusalia janaza, faqad ikhtalafa ashabuna fi suquti fardhiha bi salati as-sabiyyi ala wajhaini. Faqad ikhtalafa ashabuna, wamekhtalifiana ashabu Shafi'i rahmatullah alayhim fi suquti fardhiha, kwa kupomoka fardhi yake kwamba itakuwa ndio ishasaliwa bi salati as-sabiyyi, kwa kusali mtoto mdogo, ala wajhaini, katika waji mbili mashhuraini, ziko mashuhuri. Asahihi minhum, asahihu minhuma, iliyo sahihi katika hoja mbili hizo, inda al-ashabi, kwa sababu Shafi, annahu yasqutu, itapomoka mtoto kasalia maiti. Naam, mtoto kasalia maiti, mtoto mdogo hakubaleghe, lakini kaiswali swala, anajua kusali swala maiti. Mukhtalifiana sababu Shafi, kuna wanasema haijapomoka fardhi, kuna wanasema kwamba asahu katika kule kukhtalifiana kwao kwamba haijapomoka imepomoka, basi kauli iliyokuwa sahu katika mbili hizo kwamba fardhi imepomoka, kwamba yule mtoto kisha sali na hawa waliobaki waliokuwa wamebaligha hawajamsalia, ishaanguka fardhi kwao, maana hawatakiwi wasali, lakini wakimsalia bora, lakini fardhi ishatekelezwa na huyu mtoto. Sawa, asahu hiyo. Nataka washike vizuri mambo haya. Naanza kutoka masala watu wakababaishana, hususan vijijini. Akamsalia mtoto bwana, ndio imamu, anaweza kuwa imamu yule mtoto akajaliwa anajulikana mtoto kasoma, wazee wamesali mambo, mtoto anajua bwana, salisha. Anasema akasalisha mtoto bwana, hajabaligha na miaka 12, kasikilizwa anajua kweli, lakini kumbe hajabaligha, kwa sababu anasema haikusihi. Basi hii asahu katika hizo ikhtilafu katika sababu Shafi kwamba inasihi na imepomoka ile fardhi, hapana haja kurudia tena swala maiti, akaja akaswalia aliyekuwa amebaleghe. Huyu mtoto maadamu yeye kasalisha imesihi. Tunafahamiana? Basi hata kama kaswalia peke yake basi basi mbali jamaa.
Basi as-sahihu minhuma inda al-ashabi annahu yasqutu wa nassa alayhi Shafi, na Imam Shafi nafsi yake ndio hivyo hivyo, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Imam Shafi na hivyo hivyo anasema kwamba mtoto akimsalia maiti na anayejua ile swala imepomoka fardhu talabu ile kwa watu wengine kwa mabalaghi. Faslun, upambanuzi. Idha sallama alayhi insanun thumma laqiya wala qurbin yusannu lahu an yusallima alayhi thaniyan wa thalithan wa akthara ittafaqa alayhi ashabuna. Faslun, upambanuzi. Idha sallama alayhi insan, wewe umekutana na mtu akakutolea salamu wewe, thumma laqiya wala qurbin, ikisha kukutana naye kwa karibu, kukutana naye uchochoro, umekwenda mbele huko, umekutana tena uchochoro mwingine huko, sallu lahu wa yusallima alayhi, nasuniwa naye kumsalimia thania, mara pili, wa thalitha, na mara tatu, wa akthara, na zaidi ya mara tatu. Salamu ngapi tena? Unafahamu eh? Sunna. Ndio alivyokuwa Mtume sallam, sunna. Ittafaqa alayhi ashabuna, ndio wamefikiana ashabu Shafi rahmatullah alayhim. Wa dullu alayhi ma rawainahu fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, yanajulisha maneno haya yale ambayo tuliyapokea katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Sasa ambayo tumesema tu maimamu katika madhehebu ya Imam Shafi. Sikiliza hadithi hiyo. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na bwana Abi Hurairah, jina lake bwana Abdurrahman bin Sakhrin, Mwenyezi Mungu amwile radhi, fi hadithi al-musi salatu. Kuna mtu alikuwa sala yake anasali sivyo katika sahaba radhiyallahu anhu, anakosea sala yake katika watu walikuwa akienda mbio swala yake spidi, maisha salim, akaenda kwa mtume kumsalimia, anamtoa salamu, asalamu alaykum salam, ambaye arudi ukaswali, ukusali wewe. Akija mara pili pengine anapandisha, alikuwa anapanda 20 katika 30, kaja au spidi ilikuwa kubwa, akapunguza kidogo kidogo, kila akipunguza na bado ukusali wewe. Sasa sikiliza hadithi, lakini imeletwa kwa ikhtisari, kwa ufupi tu hii hadithi. Anau huyu mtu huyu almusi salatu, jina lake anaitwa Khallad ibn Rafi ibn Maliki al-Khazraji, katika watu Madina, maandiko hapo jina lake Khallad bin Rafi bin Maliki al-Khazraji radiyallahu anhu. Anasema hadithi, anasema annahu jaa, hakika yeye amekuja, fasalla, akaswali, thumma jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam fasallama alayhi, kisha akamjia mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu. Faradda alayhi salam, mtume sallam akamjibu. Faqala, mtume sallam akasema, irji fasalli fa innaka lam tusalli, ambaye rejea pale uswali, hakika wewe hukuswali. Pamoja kwamba yeye akajiona kati ya nia, akafunga swala, takbira, katahiyatu, leta rukuu zile, anaambiwa hukuswali. Sisi tuko vizuri kusikiliza hizi kauli za mtume, anaambia hukuswali, sio kwamba sala yako haijatimia au sio sala yako, anaambia hukuswali. Sasa hiyo mtume tu sasa anamwambia mtu, asijakashtuka mtu akhera akaambia swali swala zako zote toka kubali kwako mpaka umekufa, hukuswali. Akaambiwa hivyo mtu, naudhu billahi min dhalika, ataanguka hapo hapo. Sasa wewe kaambiwa mbele ya mtume salama yake, ndio tunafundishwa sote tuelewe hiyo. Asijakaona mtu anaswali akaona swali, alhamdulillah. Tusali swali. Wengine wanasema sharipua. Swala kairipua. Basi tutahadhari kweli kweli, tuwe na hadhari hii swala hii ibada kubwa kweli kweli hii. Hii ndio Mtume anatuambia salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, aliyesimamisha swala hii amesimamisha dini. Waman tarakaha, na aliyewacha hii swala hii faqad hadama ad-din, amebomoa dini. Na anayeharibu hii swala pia basi pia kaharibu dini. Hajawacha, lakini anayeharibu basi anaharibu dini pia, ndio maana yake. Kwa hivyo tukiwa tuchukue hadhari na swala. Swala ndio ibada tukufu, ina kila kitu ndani ya swala. Hata yule mmoja anasema swala hii zile nguzo tano zote za Kiislamu, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iqamu sala, sau zaka, saumu Ramadhan, hajjul baiti, mastataa ila sabili, zote zimo ndani ya sala nguzo hizo. Kwanza shahada, shahada ndio lilotoka kwenye tahiyatu. Ya pili swala, ndio swala yenyewe unasimama. Ya tatu zaka, zaka ndio zile tasbih zile. Zile tasbih zile kama unatoa zaka zile. Subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil ala wa bihamdihi. Mazake na saumu. Saumu ndio kule kuwa wewe huli wala hunywi ndani ya swala. Saumu ndio saumu.
Hajjul baiti, hija ni kule wewe umesimama kama mtu anasimama Arafa, umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo nguzo hii ya sala imekusanya zote zile nguzo za sala kimaana maanawia. Kwa hivyo huyu bwana japo tu kwenye masala ya salamu, lakini na sala imeingia washehu bishay yudhkar. Kwa hivyo qala waqala, Mtume kumwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Faraja jamaa karejea, fasalla kasali. Thumma jaa, kaja tena jamaa, fasallama, akatoa salamu kumtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala nabii sasa, kumtolea Mtume sana hata faala dhalika, na Mtume sallallahu akamjibu, kisha akamwambia irji fa innaka lam tusalli, rejea hakika wewe hukusali. Kaenda mara pili, akaja tena mara tatu, akamwambia irji fa innaka lam tusalli. Na angelikuwa asemi chochote, angeenda hata mara 100, bora ule wakati upo tu kunamkujukia Mtume na Yesu sallam kumkujukia, angekuwa na mambo vile vile, ingekuwa kama hali ya kocha msubiri, nenda rudi, nenda rudi. Lakini mwisho huyu jamaa akakutoka, akatoa ilhamu na Mwenyezi Mungu, ambia Rasulullah, vipi akhi, nisali vipi basi? Ndio akamwambia kija, tulizana, elekea kibla, simama sawa sawa, piga takbiri, kisha fanya hivi, soma alhamdu, soma kile kinakuzukia Qur'an, kisha rukuu mpaka vitulie viungo vyako, kisha itadili lingana mpaka viungo vitulie, kisha nenda chini sujudu mpaka mwisho, amfahamishe. Kwa hivyo na hiyo ikawa ni mafundisho kwetu, mtu akija asifanye haraka. Kuna mtu anaweza kumuona, hususan mtu akiswali swala za sunna hizi, achukue hadhari kweli kweli. Anaswali raka mbili, anatoa salamu, kisha anakuja juu kuswali raka nyingine zile mbili. Basi ile akifika akasimama juu, Allah, anafunga mkono hivi. Sasa unajiuliza huyu kainuia wapi? Ni njiani? Sijui tunafahamiana. Katoka kamaliza raka mbili zake chini, kisha anainuka, akiinuka juu na mikono yake anainuka ile anasimama sana na huku mikono imefunga hivi. Yeye ndo anakwenda zake juu. Sasa ile nia inatakiwa mtu awe amesimama, ameelekea kibla, kisha ndio apige takbira. Nafikiri tumeelewana. Basi watu wanatakiwa watazame kwamba mulahadha huu unatakiwa mkubwa sana hizi, na hususan hizi sala kama za tarawih hizi ndio watu wanafanya sana, au sala za witr, mpango huo tachunge sana. Hadithi imepokewa, anasema huwa hadithun sahihun, hadithi sahihi. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Daud, katika sunan ya Imam Abi Daud rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amwie radhi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi, enda akikutana mmoja wenu na ndugu yake, ndugu yake Muislamu, sio ndugu yake kwa damu, kwa baba moja moja au baba au kwa mama yake Muislamu, falyusallim alayhi, amtolee salam. In halat bainahuma shajaratun, ikiingia kati kati yao, ikiingia kati nini, mti au jidarun au kuta au hajarun au jiwe, thumma laqiyahu, kisha kutana naye tena, falyusallim alayhi. Sikia maneno haya, kukutana naye hapo, salamu alaykum, mara umeingia mbuyu kati, kukutana kwa tena tena pesa, salamu alaykum. Sasa sisi mtu anasema si mtolea hapa sasa hivi tumeingia kati mbuyu tena kwa huku tunatolea ndivyo aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kumwambia hivyo tena sio atajibu nini? Fahamu eh? Sisi sasa tunataka hoja watu. Sasa wewe tayari nawe kumpa hoja. Mtume kafanya hivi sallam. Warawaina, tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni rahmatullah alayhi, an Anas radhiyallahu anhu, kana bwana Anas Mwenyezi Mungu amradhi, mtumishi wa Mtume sallam, amtumikia Mtume sallam miaka 10. Mtume sallam hajapatapo kumwambia wewe kwa nini umefanya kitu ambacho sijakwambia ufanye, au kwa nini hukufanya ambalo nilikwambia ufanye. Huyu mama yake anaitwa Ummu Sulaim. Mama yake Mtume sallam kambashiria pepo mwanamke huyu Ummu Sulaim. Ummu Sulaim naye ana mambo yake makubwa radhiallahu anhuma. Basi anasema qala, amesema Anas, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatamashun, walikuwa masahaba wa Mtume sallam wanakwenda kwa miguu. Fa idha istaqbalatum shajaratun, ukiwakabili wao mti au akamatun, au kama kituka tu hivi, kama kijilima tu kidogo hivi, watafaraqu, wakafarikiana, wengine wakapita upande mwingine huko, wengine wakapita huku upande mwingine, yamina wa shimalan, kuliani na kushotoni.
Thumma iltaqau min waraiha, kisha wakutana huko nyuma yake kile kikuta kile, ule mti au kile kituta. Sallama ba'dhum ala ba'd, tutoniana salamu baadhi yao kwa baadhi, upya vile vile. Naona mambo hayo. Kwa hivyo salamu hii ina fadhila kubwa sana na unajipatia thawabu nyingi. Ukisema asalamu alaykum pata 10, asalamu alaykum warahmatullah 20, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh 30, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuhu 40, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuhu wa ridwanu 50. Wewe hiyo mtu mmoja ukifanya kama hapo upata 50 kwa siku. Tufanye wewe watu 10 unatolea kama hivyo 50 mara 10, utapiga hesabu mwenyewe ngapi? Kila siku hususan kutoa salamu tu unapata hesabu kama hizo. Sasa ndogo hizo ambazo hazina tabu hizo, sababu kama hizo. Muda wewe umtakasia Mwenyezi Mungu ufanye kwa ikhlas, sio kufanya inda mchagize unamtolea salamu. Toa kwa ikhlas. Haya. Naona tufikia hapo kuja kuondokea faslun idha talaqa rajulani fasallama kullu wahidin minhuma ala sahibihi daf'atan wahidatan au ahaduhuma ba'da al-akhar. Unakutana wakati mwingine watu mmetogezana kila mmoja assalamu alaykum, au katoa mmoja na mwingine naye pale pale afu kafuatia katoa, ima simekutana ima katangulia mmoja alafu wa pili pale pale akatoa. Nini hukumu yake? Inshallah taala kesho tutakuja kuondokea nayo sehemu hii. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum bima yuhibbu wa yarda.